Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Hii ni Vido Media, karibu kwenye Infobuzz na jina langu ni Paulina Chimeledia. Na kama unavyojua, mimi najua watu wengi sana wanapenda mitupio fulani hivi ya vazi la jeans, na kila mmoja anatupia mitupio yake kulingana na mtonyo alionao. Pata picha, toleo fulani la jeans ambalo limewahi kupita kitambo fulani hivi likauzwa kwa mtonyo mrefu sana, ambapo ni tofauti na awali. Utafanyaje? Utatupia au la hasha? Sasa ni hivi, siku za hivi karibuni tu vazi la jinsi kuukuu bana limeweza kupanda thamani na kupigwa mnada kwa mtunyo mkali huko magharibi mwa Marekani. Katika mnada uliofanyika huko Reno, Nevada, magharibi mwa Marekani na mtandaoni tarehe 3 Disemba mwaka huu, imeweza kuuza jozi za jinsi za suruali ya mwanaume iliyoaminiwa kuwa inaweza kuwa ni jozi kongwe zaidi ambayo ilipatikana katika ajali ya meli ya mwaka 1857. Sasa ni hivi, kama hujui tu, mnamo mwaka 1857 meli iliyojulikana kwa jina la meli ya dhahabu, meli iliyokuwa na futi 280 ambayo ilibeba abiria wake kutoka Amerika ya Kati hadi pwani ya magharibi ya Marekani katika miaka ya 1850. Meli hiyo bwana ilizama wakati wa kimbunga kilichotokea katika safari yake na kusababisha maafa kwa kupoteza wafanyakazi wa meli, abiria 425 kati ya 578 na pamoja na mizigo iliyokuwemo ikiwemo ni hizo jozi za jeans. Sasa suruali hizo bana, suruali nyeupe zilizopatikana kwenye moja ya shina lililozama kwenye ajali ya meli hiyo. Jozi hizo zilidumu majini kwa miaka 165 kutoka katika ajali ya meli iliyosababishwa na kimbunga. Lakini jinsi hizo bwana zilikuwa kati ya kumbukumbu 270 za enzi ya Gold Rush ambazo ziliuzwa kwa jumla ya dola milioni 1. Honabuild Western Americana Collection. Bidhaa hizo zilitoka Marekani ya kati na meli hiyo ilijulikana kama meli ya dhahabu. Sasa mimi nikuache hivi, hebu pata picha utana jozi kama hiyo ambayo imedumu kwa takribani miaka 165. Vipi, utaridhia ama itakuwaje? Toa komenti yako na usisahau kusubscribe.